Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji, kupitia akaunti yako hii ambayo tunakutana mahali hapa hapa sehemu moja kujifunza na kuweza kudadavua vitu vile tofauti vinavyohusiana na entertainment na nje na mbali na entertainment pia. Lakini pia katika upande huu wa leo ambao unaweza kuzungumzia ni kuhusiana na marais waliopita na mpaka sasa ambaye tunaye. Hebu na kurudisha nyuma kidogo. Rais wa awamu ya kwanza ambaye alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na sifa ya kwake ambaye ni ya pekee, na hiyo sifa yake ilikuwa ni ya tofauti na marais wengine wowote ambao wamefuata. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiangalia uongozi wake aliweka usawa, alikuwa ni mtu wa usawa kabisa, alikuwa ni mtu wa kuunganisha taifa moja, kutoa ubaguzi na kuweka Tanzania iwe moja, mikoa iwe moja, yani hakuna mkanganyiko kama ilivyoona baadhi ya nchi nyingine. Kwa mfano nchi jirani ya Kenya, kumekuwa na ubaguzi wa kikabila, lakini Mwalimu Julius Kambarage alitoa hizo mambo. Na tukiangalia pia awamu ya pili aliingia Rais Hassan Mwinyi, yeye aliweza kutoa habari za kufanya labda kuwa na ukimya ukimya tuseme, naweza nikasemaje, yeye alikuwa ni mtu wa ruksa, ukitaka kufanya chochote wewe fanya, chochote unachotaka ukifanya ilikuwa wewe fanya, lakini kila ilikuwa ni sifa yake kwamba anaweza akafanya nini. Na pia awamu ya tatu alibana vizuri pesa, alikuwa pesa ulikuwa ukikamata shilingi 10,000 kwa kipindi cha Benjamin Mkapa. Awamu ya tatu ilikuwa ukipata shilingi 10,000 inaenda inatumika, unaona kabisa matumizi yake, lakini haikuwa rahisi kuipata hiyo shilingi 10,000, ila ukiipata unatumia vitu vyako kiuharari. Na alipokuja Jakaya Kikwete alikuwa naye ni wa tofauti. Jakaya Kikwete alikuwa ni mtu wa watu, aliweza kufanya kama ulikuwa unasema, kama hakuweza kuweza kujenga katika kipindi cha JK, basi kipindi kingine wewe ulikuwa unacheza cheza, na kwa sababu tu uwezekano na upatikanaji wa pesa ulikuwa mkubwa tofauti na kipindi cha Benjamin William Mkapa. Na awamu hii ya nne ya tano ni Raisi John Pombe Magufuli ambaye na yeye ana sifa zake za tofauti. Basi hizi ni sifa ambazo nimeziandaa, unaweza kuzicheki mwenyewe, na kama mimi muongo unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, ila kiuhalisia haya au hizi ndo sifa 10 za Raisi John Pombe Magufuli. Nampenda rais wangu kwa sababu anajielewa na anajiamini katika kila anachokifanya. Yes, ya sifa namba 10, kitu cha 10 au sifa namba 10 ya John Pombe Magufuli ni kwamba anajiamini na ana msimamo. Rais John Pombe Magufuli akisema kitu, akisema au akiamua kufanya kitu fulani, basi msimamo wake unabaki pale pale. Na hii yote ni kwa sababu anajiamini na ana msimamo na anaelewa nini anachokifanya. Hii ni sifa namba 10 ya John Pombe Magufuli. Na sifa namba 9 ni msema kweli, kama anavyosemaga yeye bwana. Nikisema kitu nimesema. Yeye ni mtu wa ukweli, ni mtu wa uwazi. Hivyo hiyo ni sifa namba 9 ya Rais John Pombe Magufuli. Hii inakuja sifa namba 8 ni kuzuia matumizi mabaya ya pesa, yaani kuondoa usafiri, ile safari za kwenda nje mara kwa mara kwa viongozi zimepungua jamani, tofauti na kipindi kilichopita. Hii ni sifa ya 8 ambayo anaifanya John Pombe Magufuli katika uongozi wake. Lakini sifa namba 7, heshima kazini. Hii imerudi baada tu ya kuingia yeye John Pombe Magufuli, kwa sababu ilikuwa kuingia kazini ilikuwa unaingia muda unaotaka au unafanya kimazoea mazoea, unafanya vile unavyotaka, mtu ana shida zake, umsikilizi, unafanya unavyojisikia. Lakini alivyoingia John Pombe Magufuli, haya mambo yamekwenda mbali, yametupiliwa mbali. Yes, tunakwenda sifa namba 6 ya John Pombe Magufuli. Hataki mazoea, hana mazoea. Hataki mazoea, hana mazoea. Yaani hata kama ni ndugu yake wa karibu, ukimzingua anakuzingua. Yaani iko hivyo, ukimzingua anakuzingua. Na ndio maana hata ukiangalia katika baadhi ya mawaziri au viongozi mbalimbali waliopita, aliokuwepo, aliowateua yeye mwenyewe kwa kwa kujiamini kwake na msimamo wake, lakini baadaye akiona wanamletea mazoea, hawafanyi kile wanachotakiwa kufanya yeye anachokitaka, basi ujue huna kazi na yeye. Hataki mazoea, hana mazoea, sio mtu wa mazoea. Na kitu namba 5, na hii ni kitu ambacho John Pombe Magufuli nimekiona kwake bwana, kama hautaki hauamini, basi mimi nitakupa na mifano kabisa ambavyo aliyoitoa John Pombe Magufuli. Ni mtoaji kiukweli, ni mtu mpole, mtoaji, ana huruma, yani ni mtoaji. Na kutolea mifano kadhaa ya watu ambao amewasaidia, amejitoa kwa pesa yake ili tu kumsaidia mtu apate pale anapopata tatizo. Yes, hiki kitu nafikiri unaweza ukakiona kwa baadhi ya watu ambao amewafanya. Aliweza kuwasaidia Consolata, aliweza kumsaidia Mary na Consolata kipindi kile alipokuwa naumwa anahitaji matibabu. Yeye aliweza kuwasaidia mpaka anafariki, aliweza kuchangia baadhi ya chochote, lakini pia aliweza kumsaidia Wastara ili aweze katibiwe. Hii yote ni utoaji jamani, sio kitu cha kawaida. Ni rais gani au no, ni kiongozi gani wa hapa mbali na rais au waziri gani aliyeweza kufanya kitu kama hiki kusaidia na kutoa? Lakini hapa juzi kati pia ameweza kumsaidia dada yetu wa Konta. Huyu dada ameweza kusaidiwa na John Pombe Magufuli kiasi cha shilingi milioni 10 ili iweze kumsaidia kuendelea na katika na kutokana na kile alichokifanya ni baada tu ya kuibuka mshindi katika uandishi aliyokuwa katika ushindi wa uandishi wa miswada ya biashara au mjadala biashara wanaita business plan, alifanya akawa mshindi. Lakini John Pombe Magufuli hakuwa mbali, aliweza kumsaidia kiasi cha shilingi milioni 10 ili aweze kuendeleza. Hizo ni sifa namba 5 mpaka namba 5. Yes, tunakwenda sifa namba 4. Yeah, undugunization, naweza nikasema hivyo. Namba 4, undugunization umeisha. Ni vipi mtu wanafanya undugu undugu katika kazi maofisini na nini, anamsaidia mtu ndugu tu ndugu tu, lakini sasa hivi hakuna kitu kama hicho bwana. Unapofanya kazi ni kufanya kazi. Undugu umeisha, kila mmoja anaweza kupata haki yake ya msingi pale anapoenda kuhitaji msaada kwa viongozi mbalimbali, viongozi au pale unapoenda kazi, katika wizara tofauti au ofisi tofauti, ofisi mahospitali. Sasa hivi utendaji umekuwa safi na hakuna undugunization. Lakini kitu namba 3 alichokifanya John Pombe Magufuli, amenyosha watu makazini. Yani ameweka sawa, watu wanaogopa kazi, wanafanya kazi kwa uweledi, wanafanya kazi kwa ufanisi tofauti na zamani. Lakini pia hii yote ni kwa sababu ya utumbuaji. Mzee huyu bwana ni mtumbuaji, yuko vizuri, anaamini kwamba anaiweka sawa Tanzania. Hii yote ni kuiweka sawa Tanzania. Anaipenda Tanzania yake, ni mzalendo. Huyu ndo John Pombe Magufuli. Lakini pia sifa namba 2, ameweza kutoa rushwa. Rushwa imepungua jamani. Sio kwamba ameitoa, ameitokomeza, hakuna kabisa rushwa, siwezi kusema hivyo kwa sababu rushwa ni kitu cha siri. Siri hii ni ya mtoaji na mpokeaji rushwa, lakini tofauti na zamani, huu rushwa imepungua, imekuwa tofauti. Si kama zamani sana, utoaji rushwa imekuwa kawaida, lakini angalia hata sasa hivi trafiki imekuwa tofauti kidogo. Ni yote tu kwa sababu ya kuboresha baadhi ya vitu. Rushwa zimepungua. Ukifanya kosa unaenda mahali panapohusika, au unapotaka kupata kitu husika unapata bila shaka. Na sifa namba 1 ya John Pombe Magufuli katika uongozi wake bwana, hii ni sifa ya kipekee ambayo imetokea na mpaka sasa hivi inaheshimiwa, ni kuthamini pesa. Kila mmoja sasa hivi Mtanzania anaithamini pesa yake. Ukipata shilingi 10,000 unaithamini, unaitumia vizuri, tofauti na hapo nyuma kwamba bwana chukua shilingi 10,000 kilo laini kabisa, mtu anakupa shilingi 5,000, 10,000, 100,000, milioni. Kuna ule msemo ule laki si pesa, umepotea kabisa, haupo tena. Laki si pesa bwana, haupo. Hii yote ni kwa sababu ya John Pombe Magufuli. Naipenda Tanzania, nampenda rais wangu. Kama wewe bado hujaona mchango wa Magufuli, basi wewe una matatizo yako binafsi. Piga kazi mzee wa kazi, hapa kazi tu. John Pombe Magufuli, hizo ni sifa ambazo anazo yeye, ni za kipekee tofauti na marais wengine waliopita. Asante kwa kutazama video hii, na kama hauja Hujaelewa kitu, basi dondosha komenti yako hapo chini ili twende sawa. Hizi ni sifa za John Pombe Magufuli za kipekee. Hakuna atakayekuwa kama yeye na atakuwa ni wa pekee. Ni mimi mtangazaji wako, sina jina. Tambua hivyo tu, sina jina. Ni mimi mtangazaji wako kutoka hapa hapa Siri za Bongo. Endelea kutazama video zingine zilizopo nyuma hapo, utaweza kujifunza mengi zaidi. Asante, endelea na kuwa karibu nasi, subscribe, comment hapo chini ili uweze kuchangia chochote.